Mpenzi mtazamaji, ni fursa nyingine ambapo Mwenyezi Mungu ametupatia ili tuweze kujumuika hapa ndani ya Mwale wa Kirk. Natumai kwamba umekuwa na juma njema. Tumekuandalia mengi usiku huu wa leo, lakini kabla ya hayo tupate vidokezo.
Is to remove the issue of people feeling marginalized, isolated, left out, and to encourage.
Rais Uhuru Kenyatta afanya mkutano na wabunge kutoka jamii ya Luo siku tatu kabla ya sherehe za Madaraka zitakazofanyika katika kaunti ya Kisumu.
Tukizungumza kwa sauti 200 tutapotelea pale na hatutakuwa na ushirikiano.
Viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya washauriwa kuzungumza sauti moja ili waepushe eneo hilo kutokuwa ndani serikali baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Acheni kututumia vibaya. Mtuheshimu vile mnaheshimu workers from your countries of origin.
Wafanyakazi wa kampuni ya mitindo na urembo ya Darling walalama kuhusiana na kile wanachokiita dhulma kutoka kwa mwajiri wao. Karibu mtazamaji, kumbuka pia unaweza ukayafuatilia matangazo haya kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambayo ni KirkTV Kenya, YouTube vile vile ni KirkTV Kenya. Jina langu ni Cornelius Omuse, mtangazaji wa lugha ya ishara ni B Jen Mwangi. Tunaanza na taarifa za humu nchini ambapo Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa atazidi kuendelea na juhudi zake kuliunganisha taifa wakati akiazimia kuacha kumbukumbu za utawala wake. Akizungumza hii leo kwenye ikulu ya rais kwenye mkutano na viongozi wa eneo la Nyanza, Rais amesema kuwa ajenda yake ni kuacha Wakenya kwenye mikono ya amani. Mtazamaji, taarifa hiyo tutaipata muda mfupi ujao. Tukisalia katika taarifa hiyo ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta hapo jana alikabidhi chuo cha kitaifa cha mafunzo ya ulinzi idhini na kukifanya kuwa chuo kikuu cha kwanza cha kutoa mafunzo ya kijeshi. Chuo hicho kwa jina The New National Defence University itatoa mafunzo ya shahada na stashahada kwa wanajeshi wa humu nchini na kimataifa. Vile vile viongozi watapewa mafunzo katika chuo hicho kwa masuala ibuka na changamoto katika sekta ya usalama.
To the National Defense University, Kenya. Let us continue clapping, ladies and gentlemen, for the National Defense University.
Akizungumza katika hafla ya kukabidhi idhini hiyo katika chuo hicho kilichoko mtaa wa Karen jijini Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta alidokeza kwamba chuo hicho kitaimarisha maarifa ya vikosi vya wanajeshi nchini, vilevile kukuza idara ya ulinzi.
In this day and age, we live in a globalized, dynamic, and at sometimes volatile international environment that is wrought with not only many and varied security threats, but also immense developmental opportunities in equal measure.
Kando na kutoa mafunzo kwa viongozi wa kijeshi, Rais alikiri kwamba chuo hicho kitaweka msingi thabiti kwa vikosi vya ulinzi nchini kuwa imara katika kutoa msaada kwa wananchi wakati wa majanga.
And I therefore challenge you to rise to the occasion and develop the knowledge, skills, values, and attitudes that will enable Kenya, Africa, and the Global South, as well as our strategic partners far and wide, to endure, grow, and prosper within an atmosphere of dependable international cooperation, enhanced regional integration, and sustainable development over the coming decades.
Rais alitoa hakikisho kwamba serikali imejitolea kuipa chuo hicho msaada wa kutosha ili kukiwezesha kufikia malengo yake ya utafiti, mafunzo na huduma kwa jamii.
Here. And I want to assure you, Commandant, of my administration's support in the development and expansion of training, not only here at NDC, but also CDF throughout the entire Kenya Defence Forces. This is in order to uphold the professionalism and expertise for which you have earned respect for worldwide.
Baadhi ya wale waliopitia katika chuo hicho walitoa shuhuda zao kuhusu ubora na safari yake.
Many of us wondered how we would last all those days here. But having learned how to mongrelize and muddle through, today we speak a different language, And sing a different tune. Nothing is impossible. And we have absolutely no doubt, might I add, in our minds that this was certainly meant to be.
Katika hafla hiyo hiyo, Rais aliongoza sherehe ya kufuzu kwa maafisa wakuu 55 wa kijeshi na wale wa huduma ya kitaifa kutoka mataifa ya Burundi, Malawi, Nepal, Tanzania, Uganda, Zambia na Kenya. Akihutubia waliofuzu katika sherehe hiyo, Rais Kenyatta aliguzia zoezi la upanuzi wa bandari ya Mombasa na ufunguzi wa bandari mpya ya Lamu. Rais alikuwa ameandamana na mkuu wa majeshi nchini Robert Kibochi, mkuu wa utumishi wa umma Daktari Joseph Kinyua, mawaziri Monica Juma wa ulinzi, Profesa George Magoha wa elimu, Daktari Fred Matiang'i wa usalama na mkuu wa sheria Kihara Kariuki.
Thank you very much, Your Excellency. You may be seated. Let us all.
Kwingineko ni kwamba wafanyakazi wa mitindo na urembo wa nywele wa kampuni mashuhuri ya Darling sasa wanaitaka serikali kupitia kwa Wizara ya Kazi na Masuala ya Kijamii kuwapa usaidizi kwa madai kuwa wanadhulumiwa kazini. Catherine Njeri na taarifa hiyo kwa kina.
Acheni kututumia vibaya. Mtuheshimu vile mnaheshimu workers from your countries of origin.
Ni wafanyikazi zaidi ya 150 wa kampuni mashuhuri ya urembo na mitindo ya Darling wakiomba msaada kutoka kwa Wizara ya Kazi na Masuala ya Kijamii.
Tumefutwa tu bila makosa, na kufutwa kwetu ni vile sasa hatuna mtetezi wa kutusimamia.
Tunataka kampuni tupee pesa zetu ya miaka yenye tumefanya.
Wafanyikazi hawa wametoa madai kuwa wanadhulumiwa kazini kwa kushtakiwa kuiba kutoka kwenye kampuni na kisha kufutwa kazi bila hata ushahidi wala kuthibitisha madai ya wizi huo kufanyika.
Tulipewa dismissal letter. Hiyo dismissal letter ilikuwa imesemekana vitu ilikuwa imepotea kwa stores.
Mwezi wa tatu tarehe 2 ndio tulisimamishwa kazi, ati tumewekewa kuna mali ilipotea kwa kampuni kwa store.
Ni yangu hapa hakuna haki. Kama mtu ni mwizi, mtu wa kwanza wa kuitwa ni polisi, anashika huyo mtu, anaenda anamweka ndani as investigations go on. Hakuna vile utaniambia umenituma for suspension for 2 weeks, nikirudi unanipatia summary dismissal.
Kulingana na wafanyikazi hawa, vitendo hivi kutoka kwa waajiri wao vilianza pindi tu wafanyikazi hao walivyojiunga na muungano wa wafanyikazi, kinyume na alivyotaka mwajiri wao.
Tudhulumiwe hivyo, tuliingia kwa union, lakini sasa kulingana na sheria ya kampuni, si ni sheria ya kampuni ama ni mwenye anasimamia kampuni, akaanza kutulazimisha tutoke kwa union. Ni kusema kama uko kwa union utafutwa. Sasa ikabidi watu tuandike mabarua ya kutoka kwa union.
You force the workers to withdraw from the union in mass so that you can defeat the case which is ongoing in the Labor and Employment Court.
Naibu Katibu Mkuu wa Muungano wa Wafanyikazi wa Nywele na Urembo Margaret Nderitu amesisitiza kuwa sheria za ufanyikazi zinafaa kufuata na waajiri wao ili kuhakikisha wafanyikazi wanapata faida na haki yao kazini.
To address the foreign investors, there is rule of law and it needs to be respected. It needs to be respected.
Wafanyikazi hawa wamepeleka malalamishi yao katika Wizara ya Kazi na Masuala ya Kijamii ili kesi yao kusikizwa.
Ndio maanake tumekuja hapa kuona kama tunaweza saidika at least kitu kidogo, hiyo miaka yetu imeenda ama nini, na wengine pia wenye wamebaki huko wasiendelee kunyanyaswa.
Njeri Mwangi, Mwale wa Kirk.
Tukiangazia taarifa ya siasa ni kwamba viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wanatoa wito kwa ushirikiano wa pamoja kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Na ikiwa tayari wanasiasa wameanza kujiweka kwenye misingi ya siasa za 2022, eneo la Mlima Kenya liko kwenye mgawanyiko mkubwa kuhusu nani atakayepeperusha bendera ya urais ya mwaka 2022. Chris Sambu anatupa taarifa hiyo kwa kina.
Mkutano wa Jumatano juma hili ambao uliwaleta pamoja baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya unaonekana sasa kuzaa mgawanyiko zaidi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2022. Tayari vuta ni kuvute zikishuhudiwa kuhusu nani atakayepeperusha bendera ya eneo la Mlima Kenya.
Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ambaye pia alihudhuria kikao hicho cha Jumatano, sasa akielezea kuwa mgawanyiko unaoshuhudiwa kwenye eneo la Mlima Kenya huenda ukazua changamoto ya uongozi ifikapo mwaka 2022.
Na watu wengi hawajaelewa tunasema nini. Hatukusimama kusema juu ya any presidential candidate. Ni vizuri niseme hivi. Tulisema jamii ya Wakikuyu ni sharti izungumze kwa lugha moja sasa. Kama mnataka muwe katika serikali inayokuja, ni lazima tuongee kama Wakikuyu kwa sauti.
Akizungumza katika kaunti ya Nyeri, Kahiga amefutilia mbali kauli kuhusu mkutano uliofanywa Jumatano, akisema kuwa yote yalikuwa majadiliano ya kutatua changamoto ambazo zinalikumba eneo la Mlima Kenya.
Tulisema ni mwanzo. Ni mwanzo wa mikutano mingi ya Wakikuyu. Wakutane, waongee, wakubaliane, waseme tutazungumza lugha moja, tuna rais wetu tunayempenda, kiongozi wetu, na tunataka mazungumzo ambayo yana mpangilio.
Yote haya yakifuata msururu wa matukio ya kisiasa. Awali Jumamosi iliyopita, Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi akitawazwa kitamaduni kuwa msemaji wa eneo la Mlima Kenya, ila hilo linaonekana kufumbiwa macho na baadhi ya wanasiasa waliohudhuria mkutano wa Jumatano.
We didn't talk about coronation in this meeting, by the way,
That was a cultural matter.
because that's a cultural matter. Yeah. That's it. So we are talking about Mount Kenya going forward, our huge block. The cultural matters will be talked about by cultural people. We have cultural leaders.
Na ni mwanzo tu, na tunasema nguvu yetu sisi kama watu wa Mount Kenya ni wingi wa watu ambao tuko pamoja.
And just like any other region politically, there will be issues that we require to deliberate, to get a common ground, and also to strategize as we move forward.
Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akisema kuwa huo ni mkutano mmoja miongoni mwa msururu wa mikutano mingine kubaini mustakabali wa eneo la Mlima Kenya katika mwaka wa 2022.
Katika mkutano ambao tutakutana Nyeri katika muda wa wiki mbili, viongozi wote wa Wakikuyu na Wameru na wale wanataka kuja wako huru, na tutawaita tuje tukae chini tuzungumze.
Viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya mapema mwezi ujao watafanya mkutano kaunti ya Nyeri kujadili na kuleta ushirikiano wa pamoja katika kubaini ni nani atakayepeperusha bendera kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao. Chris Sambu, Mwale wa Kirk.
Tukielekea mahakamani ni kwamba mashahidi wawili wa kesi ya wakili wa Makueni marehemu Onesmus Makau aliyevamiwa nyumbani kwake mwezi Oktoba mwaka uliopita wameshuhudia leo hii katika mahakama ya Machakos. Joshua Musyoka na mwenzake Peter Lugogo walisimulia jinsi mzozano ulisikia ukiendelea nyumbani mwa Onesmus kabla ya yeye kutoka nje akilia msaada huku akivuja damu. Kulingana na ushahidi uliotolewa leo, mwanamke mmoja alimfuata Onesmus kutoka nyuma akionekana kwamba anataka kutoroka, lakini hakuweza kwani tayari watu walikuwa wamekusanyika kushuhudia na kwamba mlezi wa nyumba hizo alimzuia.
Angalia sasa hiyo majirani walikuwa wameanza kutokea. Nikasikia Masaku analia kwa side ya faranda ya nyumba kule kwa balcony. Akilia, nilisikia sauti ya kwake. Kwenda kumwangalia, nikamuuliza Masaku ni nini? Kumuuliza hivyo vile alisikia sauti yangu akaniambia, Joshua niokoe nakufa.
And his direction was towards the stairs, but when he saw that there was a big crowd, he came to the other side of the balcony, opposite his house. That's where he went and lay there. When she saw there was a crowd, she went back into the house. She took a bag and she wanted to get out of that place. But the caretaker, who was also there, went and closed the gate.
The matter has now been rescheduled to 6th of October 2021 for further hearing. Witness expenses shall be paid to Joshua Muteti Musyoka and Peterson Kichorio.
Mtazamaji, ni maombi yetu ya kwamba jamaa na marafiki wa mwenda zake Onesmus Makau watapata haki. Taarifa hiyo kutoka mahakamani inanipa fursa mimi pamoja na Jane Mwangi kuchukua mapumziko ya muda mfupi. Tutarejea na mengi zaidi, usibonyeze kidude. Over the last 70 years, PCEA Tumutumu Training College has continued to produce globally competitive nurses who have created a positive impact in the nursing field within and beyond Kenyan borders.
I did my training at the PCEA Tumutumu Hospital Training College, where I got equipped with the nursing skills I have currently to partake my career.
I'm glad to have trained as a nurse in PCEA Tumutumu Training College, where my faith and belief in God was upskilled and my skills to offer quality and satisfactory nursing care services were sharpened.
With a highly qualified teaching staff, modern training facilities, and student exposure to all clinical practices from our busy level 5, we boast of 100% pass during final external examinations for the last two graduating groups. Join us and take advantage of our partly sponsored tuition fees of only 40,000 shillings per semester, the lowest in the country, and a fully sponsored free accommodation within the college for all boarders. Our intake is in January, March and September in the following courses: Higher National Diploma in Critical Care Nursing, Diploma in Kenya Registered Community Health Nursing, Diploma in Nutrition and Dietetics, Diploma in Perioperative, Certificate in Perioperative, and Certificate in Nutrition and Dietetics. To apply, visit www.pceatumutumuhospital.org or call 0727 327 044.
Do you aspire to become an all-rounded and sought-after graduate? Then come to the Presbyterian University of East Africa. The university has qualified and competent lecturers and up-to-date facilities including lecture halls, internet connectivity, labs, a modern library and hostels. Come and pursue degree, diploma or certificate courses in Master of Business Administration, Master of Education in Educational Management, Occupational Therapy, Nursing, Business Administration, Communication Studies, Computer Science, Education, Hospitality and Tourism Management, and Theology. The university is located in a calm and conducive learning environment in Thogoto, Kikuyu, the cradle of education in Kenya. Presbyterian University of East Africa, finding new paths.
Karibu tena mtazamaji, na shukran kwa jumbe zenu mnazozidi kututumia. Namwona pale Mark Onginjo Mark kutoka Webuye anasema kwamba anatutazama. Pia tunaye Maxwell Yego kutoka Roysambu jijini Nairobi, tunasema shukran sana kwa kutegea Mwale wa Kirk. Pia tunaye Jen Kamau ambaye anatuambia kwamba anatutazama kutoka eneo la Embakasi, kaunti ya Nairobi. Tukielekea katika kaunti ya Murang'a ni kwamba gavana wa kaunti hiyo Mwangi wa Iria amesisitiza umuhimu wa magatuzi kujihusisha katika zoezi la kubadilishana mawazo na ujuzi ili kuimarisha maendeleo magatuzini. Wa Iria vilevile amesema kwamba siasa haifai kuwa kizingiti cha magatuzi kujifunza kutoka kwa magatuzi mengine. Wa Iria alikuwa akizungumza alipowapokea maafisa kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet waliozuru kaunti ya Murang'a ili kujifunza mengi kuhusu ukulima wa ng'ombe wa maziwa na ustawi wa mashirika.
Hii siasa ambayo iko kule juu na huku na kule isitutenganishe, kwa sababu watu wakiweka siasa sana zitaharibu biashara. Mtu kutoka Kisumu ana haki ya kuja kubenchmark na kile ambacho tunafanya hapa Murang'a. Sisi tuna haki ya kwenda Kisumu, Kakamega, Watu kutoka Rift Valley wana haki ya kuja Murang'a na sisi tuna haki ya kwenda Rift Valley ili tusaidiane, kwa sababu sisi ni jamii moja, na kile ambacho kinatugawanya hasa ni siasa.
Ndio maana leo tumekuja hapa ili tujifunze. They say if you want to go far, learn from the best. Na maana tuko hapa Murang'a leo katika mwanzo tu wa msururu wa matembezi ambayo tutafanya katika kila sekta.
Katika taarifa nyingine za tanzia ni kwamba mwili wa Daniel Omondi anayeshukiwa kujirusha kwenye mto wa Ngong kutokana na matatizo yaliyomkumba bado haujapatikana licha ya shughuli za kutafuta mwili wake kuendelezwa na wapiga mbizi waliojitolea. Faith Kaulu anatupa taarifa hiyo.
Ni siku ya tatu ya kutafuta mwili wake Daniel Omondi aliyezama majini kwenye mto wa Ngong kwenye daraja la Soweto Embakasi.
Tulikuja sasa tufuatilie. Tumejaribu sana na madivers ambao walikuwa na bado hatujafaulu kupata mwili.
Sisi tumekuja asubuhi, tumepata mtu alianguka jana saa 11, lakini hakuna mtu alimuokoa. Sasa leo ndio siku pita, ndio wakasema sasa tuwasaidie.
Ingawa bado haijabainishwa iwapo ni ajali iliyotokea au Daniel alijirusha mtoni, dadake anaeleza kwamba walizungumza naye Daniel kabla ya kutoweka kwake na kwamba alikuwa mwenye hali njema japo hali yake ya ukosefu wa ajira.
Chenye aliniambia tu kazi hana. Nikamwambia kazi Mungu ndio upeana. Kufikia hapo hakuna chochote alinieleza tena. Bibi pia nilimuuliza kama kuna venye walikosana na mzee wake, akanieleza hakuna.
Waliomwona Daniel mara ya mwisho anadai ya kwamba alikuwa mlevi chakari na alionekana mwenye msongo wa mawazo, ila dadake anataarifa kwamba mchana wa kutoweka kwake mazungumzo kati yao yalikuwa ya kawaida tu.
Juu mimi tulishinda na yeye, hakuna chochote aliniambia. Tukapika lunch, tukakula na yeye, tulikuwa tunapiga tu story vizuri. Venye sasa upande wangu venye ninaona, venye nikifikiria venye alikuwa ananieleza, huenda ni hiyo stress ya pesa ndio ilifanya ateleze kwa maji.
Wapiga mbizi wa kujitolea wameendeleza shughuli za kutafuta mwili huo pasipo kufua dafu, huku wakilalama ukosefu wa usaidizi wowote ule kutoka kwa serikali na maafisa wa polisi.
Hapa kwa jeshi wako hapa watakuja kutusaidia. Polisi wamekuja wanasimama watusaidia. Ile ya Kanjo sasa walikuja wakanitupa huko huku, lakini hawakufaulu na hakuna mtu anaingia kwa maji. Naona hii maji ni chafu sana.
Wapiga mbizi hao sasa wanaitaka serikali kuwapa ajira ili kuwakabili vifaa hitajika na muhimu katika shughuli za uokoaji.
Kwa kama kwa Kanjo tupewe hata kazi kama hiyo. Hata juzi tumetoka, nimeitwa huko Kiambu Kache, tukaenda kutoa mtu huko, tulimtoa.
Okay, tungependa hata sisi tuajiriwe, manake hiyo ni talent tuko nayo. Sasa tungeomba serikali kama wanaweza tuajiri tuweze tukafanya hiyo kazi, na tutaifanya kwa amani na tutaifanya kwa bidii.
Familia yake Dennis sasa inaomba msaada kutoka kwa serikali kuu pamoja na halmashauri ya huduma jijini Nairobi NMS ili kupata mwili wake marehemu.
Tunatoa ombi letu kwa serikali na wale ambao ni well wishers ambao wanaweza kuja watusaidie katika hii harakati ili tuweze kufanikiwa kupata mwili ya ndugu yetu ambaye ameaga.
Aidha, wakazi wa eneo hilo vilevile wanaitaka serikali kuwekeza ua ili kuzuia maafa zaidi kwenye mto huo. Nikiripotia runinga ya KAK, jina langu ni Faith Kaulu.
Mtazamaji, taarifa hiyo inazidi kutoa mwito ya kwamba mijadala inafaa kusongeshwa mbele kuhusiana na mikurupuko ya visa vingi vya akili na pia mateso ambayo watu wanapitia humu nchini. Tukielekea katika kaunti ya Machakos ni kwamba mahakama imeamuru mfungwa mmoja alidai kuhujumiwa na polisi wa jela kuandikisha ripoti katika kituo cha polisi cha Machakos ili uchunguzi kuanzishwa ili kubaini madai hayo. Haya yalijiri baada ya mfungwa huyo kwa jina Dominic Nzangi kulalamikia mahakama kuwa amekuwa akiteswa na kupigwa na maafisa wa polisi.
Ingekuwa vyema kama unakuja kile.
So tutaweka file kando kama dakika 5. Is it okay, Mr. Makundi? Yes, okay, my lord. Umewahi kuwasiliana naye leo? Cosmas? Umeongea na wakili wako leo? Kwa hivyo sasa tunaweka file kando matibabu.
Taarifa nyingine ni kwamba uwekezaji wa hali ya juu wa serikali ya kitaifa kwenye mkoa wa Pwani umeupa mkoa mzima sura mpya, haswa ikizingatiwa miradi inayoendelea ya miundombinu tayari kuzinduliwa katika siku zijazo. Kamishna katika mkoa wa Pwani John Elungata amesema kuwa miradi hiyo ya maendeleo imeiweka Pwani kwenye ramani ya ulimwengu, haswa katika masuala ya uwekezaji, utalii na biashara. Miradi hiyo ni pamoja na utengenezwaji wa barabara ikiwemo ile ya Dongo Kundu itakayogharimu takriban shilingi bilioni 2.4, upanuzi wa bandari katika kaunti ya Lamu miongoni mwa miradi mingine.
We expect that this one will also be launched in about 1.5 years, and that will really be transformative to the people of the coast region. We know that the people of Tsunza, where this project is traversing, for a long time used to travel 38 kilometers just to get to Mazeras. But with the work that has already been done, they are able to do only 5 kilometers to Mazeras. And that shows you that this project is very transformative. We expect it to cut the distance to our tourist destinations in Kwale, that's Diani, and the general Msambweni area, to the Shimoni port. And of course, it will improve our security. It has already offered employment to local people, because 70% of the people working on the project are actually local. And you can see the skills transfer is very good.
Mtazamaji, tunarejelea taarifa ya hapo awali ambapo Rais Uhuru Kenyatta hii leo ameliongoza taifa. Kunradhi, Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa atazidi kuendelea na juhudi zake kuliunganisha taifa wakati akiazimia kuacha kumbukumbu za utawala wake. Akizungumza hii leo kwenye ikulu ya Nairobi kwenye mkutano na viongozi wa eneo la Nyanza, Rais amesema kuwa ajenda yake ni kuacha Wakenya wote kwa mikono ya amani.
Ni mkutano wa Ijumaa katika ikulu ya rais hapa jijini Nairobi ambao uliwaleta pamoja Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kufanya kikao na viongozi waliochaguliwa kutoka eneo la Nyanza. Huu ukiwa mkutano wa kufungua njia kwa ziara ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua miradi eneo la Nyanza kabla ya sherehe za madaraka kufanyika katika kaunti ya Kisumu. Katika mkutano huo, rais akipigia debe muungano wake na kinara wa ODM Raila Odinga na kusema kuwa hatalegeza kamba katika kuhakikisha kwamba anafikia malengo ya taifa kabla ya kustaafu.
It is not about two people. It is about bringing a country back on track. It is about bringing the people of a nation to feel once again that they are part and parcel of the whole.
Rais Uhuru Kenyatta akitarajiwa kuzindua miradi kadhaa katika eneo la Nyanza kujumuisha shughuli za juma hili ambapo rais amekuwa kwenye ziara ya uzinduzi wa miradi ya serikali.
A feeling that existed in this country once upon a time when some of us were children, but we hear those stories, where Kenyans were proud to be Kenyans, irregardless of where they came from. This is where we want to go back to, because it is with that spirit that we will then be able to achieve the objectives that we have.
Katika mkutano huo, kinara wa ODM Raila Odinga akichukua fursa hiyo na kusifia miradi ya maendeleo ambayo imezinduliwa chini ya salamu ya maridhiano ya handshake.
The way to revive this economy in this country is number one, infrastructure. Number two, infrastructure. Number three, infrastructure. I'm happy to see, Your Excellency, that your government has picked up from what we said and has actually addressed this issue of infrastructure very aggressively.
Na kama ilivyo desturi, suala la siasa za mwaka 2022 likachukua usukani, Rais Uhuru Kenyatta akikashifu siasa za mapema ambazo zinaeneza utengano kwa misingi ya kikabila.
If we continue With the kind of politics that we have had in this country, the politics that I call start-stop. There is no developed country anywhere in the world that has ever achieved the social, political, economic aspirations of our people with a start-stop policy.
Rais amefanya kikao hicho na viongozi wa Nyanza katika kuafikia makubaliano ya pamoja kuhusu utekelezaji wa miradi katika maeneo waliochaguliwa.
Mtazamaji, taarifa yake Chris Sambu inatuacha bila la ziada usiku wa leo. Kwa niaba ya fundi wa mitambo, watangazaji wenza na Jane Mwangi ambaye ametusaidia katika lugha ya ishara, kutoka kwangu Cornelius Omuse na kutakia jioni njema iliyojaa baraka hadi juma lijalo, panapo majaliwa. Alamsiki.